Mazungumzo kwa kiwango kizuri, kwa kiwango kikubwa yalikwenda vizuri. Wakati mwingine mnagombana, mnafarakana kidogo, na lazima niseme hapa, kuna mambo mengine hayawezi kusemwa na wengine, mimi naweza kusema. Wakati mwingine tumeshindwa kuelewana kwenye hoja fulani fulani. Wakati mwingine hoja zingine zinahitaji maamuzi ya wakubwa, si mimi wala si kikao cha maridhiano. Imebidi tuende kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi na mwenyekiti wa Chadema. Naomba ruksa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba tuje tukuone. Tunazungumza, anasema basi fanyeni ifuatavyo, hiki niachieni, hili nitalifanyia kazi. Uungwana huo, na hamjatuona tukienda kwenye hivyo vikao, hatusemi, hatuzungumzi, lakini tukikwama tunakwenda kwa rais, na rais anatupokea kwa lengo moja tu, anataka utulivu kwenye nchi, anataka umoja kwenye nchi, anataka mshikamano kwenye nchi, anataka kikundi kimoja ambacho hakijaridhia au hakina furaha mioyoni mwao aingize furaha kwenye mioyo yao, nawe wao vile vile sehemu ya Watanzania wanaojenga umoja wa taifa letu. Nimekwenda mara kadhaa kwa kiongozi wetu. Sasa niwaambie matokeo ya mazungumzo haya ni nini, na mtaona mazungumzo yote yalikuwa ni kutatua hoja, matatizo na malalamiko ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati rais anaingia madarakani, Rais Samia, kulikuwa na wanachama wa Chadema wasiopungua 400 wako mahabusu kwa sababu za kiuchaguzi. Utaratibu ulitengenezwa kupitia taratibu za kisheria, kupitia kwa mwanasheria mkuu, wale waliokuwa mahabusu 400 wale wakaachiwa. Kila jambo tunalolifanya, jibu la Chadema ni moja. Kwanza mlitukamata kienyeji, kwanza mlitumia maguvu kutukamata, mmetutungia kesi. Sawa, umetungiwa kesi, lakini ndio una kesi hivyo. Kesi imetungwa, uko jela, tafuta namna ujitoe. Lakini kaja muungwana kiongozi anasema hebu tufungue ukurasa mpya, tafuteni namna, fungueni vitabu vya sheria, tafuteni namna ya kuwaachia. 400 wameachiwa. Walikuwa na kesi 11 nchini zilizotokana na uchaguzi, na wenzetu wa Chadema wakasema kesi hizi ni za kutengenezwa. Sasa kesi ikishakuwa ya kutengenezwa au isiwe ya kutengenezwa, ndio iko mahakamani, si lazima uishughulikie mpaka ujitoe. Anasema sasa ninyi CCM sikilizeni, hebu futeni hizi kesi 11. Sema kufuta hatuwezi, lakini tutashauriana na vyombo vinavyohusika ili kupata maridhiano, tuone ni namna gani jambo hili linaweza likamalizika salama bila kuvunja sheria, bila kuvunja kanuni na taratibu, lakini vile vile tufike mahali tuelewane, turidhiane. Katika zile kesi 11, 9 haziko tena mahakamani. Zilizoko mahakamani ngapi? 2. Hizo mbili zilizoko mahakamani, moja iko Njombe, Kwa nini? Katika purukushani za uchaguzi kuna raia mmoja wa jamhuri, kuna mwananchi mmoja akafariki, na anayetuhumiwa Chadema. Wanatuambia kwenye vikao, sema hii hamna kitu kama hiki, haya ni mambo yalitengenezwa. Sawa, yametengenezwa, haijatengenezwa, lakini kuna mtu kafa. Sasa anaachiwaje mtu? Mamlaka hayo anayo nani? Anayo jaji tu. Kafa mtu huyu, mtu ana ndugu zake, ana jamii, ana wazazi wake. Huwezi tu ukasema mtoeni yaishe nini maridhiano. Watu wataanza kuuana, alafu baadaye warudi kwenye maridhiano, kesi ziishe. Kwa hiyo kesi moja Njombe ya mauaji, kesi ya pili iko Kibaha hapa ya madawa ya kulevya. Anasema madawa ya kulevya watu wameshikishwa. Sasa sema futilieni mbali, sema madawa ya kulevya huyaendei haraka hivi, yanahitaji taratibu. Kuna kesi zingine sio rahisi kuziingilia, lakini 9 zimefutwa wakaondoka. Kwa hiyo mnaona wanachama wao 400 wameachiwa, walikuwa na kesi 11, 9 zimefutwa, zimebaki 2. Na hii